ABU SUFIAN ibn Harbi ni nani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? ABU SUFIAN ndio sababu ya vita vya Badri. ABU SUFIAN ndio sababu ya vita vya Uhdi. ABU SUFIAN ndio kiongozi mkuu wa jeshi lote katika vita vya Khandaq. ABU SUFIAN ndiye ambaye ni adui mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo Kaisari Rum anaitiwa ABU SUFIAN kukaa mbele yake, aulizwa ABU SUFIAN. ABU SUFIAN ameingia pa katika majlis ya Kaisari Rum. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maadui wa Mtume wanamsifu Mtume. ABU SUFIAN anaulizwa, wewe ni nani? Akasema mimi ni ABU SUFIAN. Hal anta ta'rif Muhammad? Je, wewe unamjua Muhammad? Akhbirni an arba. Kaisar Rum anamuuliza, nipe habari ya huyo Muhammad mambo manne. Akhbirni an sifatihi, akhbirni an akhlaqihi, akhbirni an nasabihi, akhbirni an alamati nubuwatihi sallallahu alaihi wasallam. Nipe habari za huyo Muhammad, za nasaba yake. Nasaba yake uko vipi huyo Muhammad? ABU SUFIAN akamwambia, innahu Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf. Akaendelea akaitaja nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikathubutu kwa Kaisari Rum, superpower ya Rum, kwamba ni nasabun taharahu Allahu ta'ala min sifahil jahiliya. Ikawa ni nasaba ambao Mwenyezi Mungu ameitwahirisha, nasaba iliyokuwa safi. Nasabun tahsibul ula bihulahu qalladatha nujumahal jauzau. Hiyo ndio nasaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nani anayemtakasa Mtume mbele ya Kaisari Rum hapa? Aduu Rasulillah ABU SUFIAN, adui wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamtakasa Bwana Mtume mbele ya Kaisari Rum. Akaulizwa an sifatihi, tupe sifa zake, maumbile yake, kimo chake, urefu wake, sura zake. Fadhakara ABU SUFIAN biajmali ma dhakara, akataja ABU SUFIAN kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uzuri aliokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumswalie Mtume. ABU SUFIAN akaulizwa an akhlaqihi, tueleze akhlaki za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala ABU SUFIAN innahu al-amin, innahu al-karim, innahu al-azim. Akataja sifa zote ambazo Mwenyezi Mungu alikuwa tayari ashazimaliza katika Qur'ani, wa innaka la ala khuluqin azim. Sallu ala Muhammad. ABU SUFIAN anamsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nipe habari za vita baina yenu nyinyi na yeye. Akamwambia amma alharbu bainana wa bainahu marratan lana wa marratan lahu, marratan alaina wa marratan alayhi. Ama kwa vita tunavyopigana, mara nyingine si twashinda, mara nyingine yeye atushinda, mara nyingine twashindana katika vita. Akamwambia nielezee na dalaili nubuwatihi, alama za utume wake. Fadhakara ABU SUFIAN dalaili nubuwatihi. Sallu ala Muhammad. Subhanallah. Kaisar Rum, superpower ya Rum, faqama an kursiyi jalalatihi, akasimama kutokamana na kiti cha ukubwa wake, akainuka huku akiwaangalia wale mabatarika wote akiwaambia, in kana ma yaquluhu hadha ar-rajulu haqqan fasayamliku Muhammadan mawdhi'a qadamayya hatayn. Sallu ala Muhammad. Akamwambia ikiwa anaoyasema huyu ABU SUFIAN ni kweli, basi huyo Muhammad hakika atakuja kumiliki superpower yangu na ufalme wangu, hichi kiti changu ninachokikalia atakuja kukimiliki yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Muhammad.